Mbile, mimi ndio manager wa Mandonga, mimi ndio promoter wa Mandonga, mimi vile vile ni coach wa Mandonga. Kwa kweli bado dakika chache sana Mandonga apande ulingoni kwa ajili ya mpambano wake wa kukata na shoka dhidi ya Wanyonyi. Nimeona kuna taarifa nyingi zinaenda kwa mtandao kwamba Mandonga ameshacheza na ameshapoteza. Hiyo ni uongo, naomba msipewe habari za uongo. Mandonga ndio bado dakika chache anaingia ulingoni kwa ajili ya kuanza huo mpambano. Sasa hivi ndio pambano la mwisho linachezwa, baada ya hapo anapanda Mandonga. Kwa hiyo habari za uongo kwamba wameshacheza na ameshapigwa sio kweli. Naomba niweke clear hii, mimi kama manager wa Mandonga, hizo habari ni za uongo.
Ana mmejiandaa vipi hasa leo?
Mandonga yuko vizuri, yuko vizuri, yuko 100% fit. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania mtuombee dua, mtegemee ushindi. Najua kabisa raundi ya 4 ya 5 tutamaliza kazi. Mandonga yuko fiti sana.
Dakika chache hizi kabla Mandonga aingie ulingoni, ako katika hali gani? Anajihisi vipi? Amekwambia nini?
Yaani Mandonga anaona dakika zinachelewa. Anaona dakika zinachelewa. Yaani anatamani aende kupigana saa hizi, lakini tunamwambia asubiri kidogo. Mandonga yani anaitamani, anaitaka hii fight, anaitaka kwa sababu ni career yake ya kwanza kucheza nje. Kwa hiyo anataka apigane amalize, yeye anataka amalize mapema sana.
Kulikuwa na fununu wanasema kuwa huenda akapewa tu mechi kwa faida ya promota ama aweza akanunua mechi.
Sio kweli, ngumi haziko hivyo. Hii match ni ya kupigana na nyinyi mtakuwa mashahidi, watapigana kweli kwa sababu anapigana bondia mzoefu na Mandonga amejiandaa kwa hii fight, ni ngumu kwake ambayo hajawahi kutokea. Kwa hiyo msitegemee kwamba atashinda kirahisi, atapigana kweli kweli.
Na labda kocha, kwa haraka haraka tu, huwa inachukua siku ngapi ndo Mandonga awe tayari kwa pambano?
Sio chini ya mwezi mmoja, lazima ajiandae zaidi ya mwezi mmoja. Hii fight ilikuwepo muda mrefu, imekuwa anajiandaa muda mrefu.
So amejiandaa mwezi mmoja.
Zaidi ya mwezi mmoja anajiandaa kwa ajili ya hii fight.
Na tumeweza kuona kuna watu ambao wamejitokeza ili kuwapa support.
Ndio.
Nambari moja ni mwakilishi wa rais wa Tanzania ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Kenya, ameweza kufika vile vile. Sijui kama mchezaji ama wewe kama meneja, hiyo imewapatia motisha kiasi.
Imetupa nguvu sana kwa sababu baada ya kufika hapa tulipewa ujumbe tunatakiwa tuende ubalozi, tumekwenda ubalozi, akatuona na akatupa hamasa kubwa, akatupa support kwamba lazima tutetee nchi yetu, na leo amekuja. Unajua balozi ni mwakilishi wa rais na mwakilishi wa nchi. Kwa hiyo kama una mwakilishi unapigana nyuma yake, lazima upigane kwa juhudi na nguvu nyingi.
Kuna zawadi maybe balozi amewaandalia mkiweza kushinda mechi.
Yeye amesema na surprise. Kwa hiyo anasema si tucheze tushinde. Kwa hiyo ana surprise, kwa hiyo tutasubiri surprise kutoka kwake.
Alafu nikuulize labda kocha, sababu mchezo kuna kushinda na kushindwa. Na labda mmejiandaa mtaka kushindwa.
Mandonga yeye ana slogan moja. Anakupiga kwanza kwa maneno. Ukimpiga kama amekupiga, na akikupiga amekupiga tu. Ni bondia ambaye anakubaliana na matokeo. Kuna hiyo ngumi inaitwa Sugunyo. Hiyo ngumi imetoka Ukraine, imetokea katikati ya mabomu. Ndio imeletwa kutoka Ukraine, inaanza na Wanyonyi. Na Wanyonyi amembadilisha jina, anamuita Wanyonyo. Kwa hiyo hii ni vita zaidi ya Ukraine.
Basi naomba uongeleshe wale wa Tanzania pale nyumbani ambao wana wasiwasi, mafans wa Mandonga ambao wana wasiwasi, utawaambia nini, watarajie nini na mechi bado moto?
Watanzania nawaomba muendelee kutuombea dua. Sisi kama tuko hapa Nairobi, timu ya Mandonga tunategemea dua zenu nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo na imani ushindi utapatikana. Ondoeni wasiwasi, Mandonga hajacheza. Saizi dakika chache ndio anapanda Mandonga ulingoni kupigana na Wanyonyi.
Meneja, labda tukimalizia tu ili la kizushi kidogo, labda Mandonga ana ngumi tofauti kulingana na mechi ama Sugunyo ndio imeanza tu itakuwa ya kila mechi?
Hii ngumi ya Sugunyo ndio namba moja, imeanza kwa bondia huyu. Alikuwa na Ndoige. Hiyo Ndoige inakata kona ngumi na kufuata. Sawa, ikaja Pelesu Pelesu. Pelesu Pelesu anakupiga kama umemwibia mke wake. Pelesu Pelesu ukienda kununua vocha inakufuata, ukienda chooni inakufuata, ukinywa maji inakufuata. Sasa hii Ndoige, hii ndio ni hatari. Hii Ndoige akikupiga kwenye bega una paralyze, akikupiga kwenye tumbo unachafua hali ya hewa, lazima umevaa pampers.
Alafu na labda ni kocha, hizo ngumi huwa ni wewe unamtengezea kama kocha yake ama huwa anazitoa wapi? Sababu sisi kama wanahabari tunakuwa na shaka sana.
Tunakaa kama timu ya Mandonga, watu tunajadiliana. Yeye anatoa wazo na sisi kama management tunatoa wazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanywa na timu.
Wewe kama coaches, ningependa uongeleshe maybe Daniel Wanyonyi, mpinzani wa Mandonga, na mafans wa Wanyonyi utawaambia nini?
Na Wakenya pia. Ndio.
Mimi naomba Wanyonyi amepata challenge nzuri, amepigana Wanyonyi, ameshakuwa bingwa. Hii fight itakuwa nzuri, naomba akubaliane na matokeo yatakayotokea. Kama akimpiga Mandonga fine, sisi hatuna tatizo, na yeye akipigwa akubali, kwa sababu Mandonga slogan yake ukimpiga ni kama amekupiga, na ukimpiga akikupiga kama amekupiga tu, kwa sababu yeye atakupiga kwa maneno mwanzoni, atakuwa ameshakupiga. Kwa hiyo ukija kumpiga yeye tayari yeye kishakupiga.
Kwa mashabiki wa Wanyonyi?
Mashabiki wa Wanyonyi wakubali na matokeo. Wanyonyi ameyakanyaga mawaya, amekanyaga umeme mkali sana kutoka kwa Mandonga. Kwa hiyo asubirie kipigo.
Na wewe kama coach umejifundisha nini kutokana na hii mechi maybe?
Hai, mechi nimefurahi sana. East Africa inapamba moto kwenye boxing. Hii naiona kama Las Vegas au London Arena pale. Kwa hiyo hii ni fundisho kubwa, naomba sponsors wakubwa wawekeze kwa Mandonga, kwa sababu Mandonga leo hii ana trend namba 1 kwa mitandao yote ya Kenya. Yeye ni namba 1, ana 10K mchana alikuwa na 10K, sijui mpaka sasa hivi ametrend siku tatu. Sasa wadhamini wakidhamini itawalipa. Naomba wadhamini karibuni sana, na wakaribisha timu Mandonga mje kudhamini Mandonga.
Ndio. Asante sana.
Mzee wangu, kumaliza.